Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la nahwu, na leo tutazungumza kuhusu nasbu alfi'li almudhari', yani kunasibishwa fi'lu almudhari'. Naam, ndugu zangu Waislamu, tukiangalia mifano yetu inasema uridu an uhsina sibaha, nataka kufanya vizuri kuogelea. Na ukiangalia mfano mwingine, arju an ya'tadila aljaw, nataraji hali ya hewa kubadilika kuwa mzuri. Mifano hii ndugu zangu Waislamu, alfi'lu mudhari iliyoko hapa ni an uhsina, na katika mfano wa pili an ya'tadila. Ukiviangalia vitendo hivi vya fi'lu mudhari utaona vyote ni fi'lu mudhari na vote mwisho vimemalizia na fatha, na hii ni kuonyesha kwamba fi'lu mudhari inaweza ikapata fatha mwisho, lakini wakati gani? Sio kila wakati tu, itakapotanguliwa nyuma yake na vifaa au herufi ambazo ni za kutia nasbu hiyo fi'l mudhari. Na miongoni mwa herufi hizi ni an. Kwa hivyo an imekuja mwanzo, ndio maana ikanasibishwa. Kwa hivyo an uhsina, an ya'tadila. Naam, tukiangalia mifano mingine miwili ya upande wa pili, lan akdhiba, sitosema uongo. Lan yafuza kaslanu, hatofuzu na kufaulu mtu mvivu. Ukiangalia vitendo hapa ni akdhiba ndio fi'l mudhari, yafuza vile vile fi'l mudhari, na vitendo hivi vyote vimenasibishwa mwisho kwa fatha. Kwa hivyo kifaa au herufi iliyosababisha kunasibisha kitendo hichi ni an, ni lan. Kwa hivyo lan vile vile ni katika ahadu annawasibi, ni moja katika zinazotia fatha kitendo cha fi'l mudhari. Naam, tukiangalia mifano mingine miwili ya idhan tuqimu indana, kwa hivyo utakaa na sisi, utaishi na sisi. Hili ni jawabu kwa yule ambaye atakayekwambia, man qala, atakayekwambia saazuru madinatakum, nitazuru mji wenu. Kwa hivyo hapa utamjibu idhan, kwa hivyo tuqima indana, utaishi na sisi, yani karibu sana na sisi. Kwa hivyo hapa idhan ni herufi ya kutia nasbu fi'l mudhari, huja baada ya mazungumzo yatakayopita nyuma kama hivyo. Mfano mwingine, idhan tarbaha tijaratuka, kwa hivyo itafaulu na kupata faida biashara yako. Swala hili mtu au jibu hili mtu atakuuliza, man qala saakuna au saakunu amina, nitakuwa mimi mwana mwaminifu. Utamwambia idhan, kwa hivyo tarbah tijaratuka, biashara yako itapata faida na kufanikiwa na kupata faida mbalimbali. Kwa hivyo idhan vile vile ni katika ahadu annawasibi, vitenda kazi vya kutia nasbu fi'l mudhari. Naam, tukichukua mifano mingine miwili ya mwisho, jitu kay ataallam, nimekuja ili tu kujifunza. Mfano mwingine, kharajtu, nimetoka mimi kay, ili tu atanazzaha, nitembee huku na huku. Kwa hivyo utaona hapa fi'l mudhari ataallama na atanazzaha Vitendo hivi viwili vya fi'il mudhari mwisho vimepata nasbu fatha kwa kuingiliwa nyuma yake ahadu hurufi nawasib, moja ya herufi za nasbu, na hapa ni k, ambayo hii ndiyo iliyotia fatha fi'il mudhari au kunasibishwa. Kwa hivyo alqaida, msingi wetu ni upi? Unasema yunsabu alfi'lu almudhari, fi'lu mudhari hunasibishwa mata sabaqahu, pale itakapotanguliwa nyuma yake ahadu annawasibi, moja vinavotia nasbu al-arba, ambavyo ni vinne kwa hapa, navyo ni an inatia nasbu, mfano uridu an uhsina, na lan inatia nasbu fil mudhari, mfano lan akdhiba, na idhan vile vile inatia nasbu fil mudhari, mfano idhan tuqima indana, na kay vile vile inatia nasbu fi'l mudhari, mfano ji'tu kay ata'allama. Kutokana hivyo ndugu zangu Waislamu, fi'l mudhari mwisho inaweza ikapata nasbu, yani fatha, wakati gani? Itakapotanguliwa nyuma yake na harufu nne au moja harufu nne zenye kunasibisha. Wallahu a'lamu ahkam.